Karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco bwana wala haujakosea. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kumtazama Henock Inonga Baka. Ni miongoni mwa vitasa ambao wanafanya vizuri kweli kweli kwenye AFCON 2023 ambayo inapigwa 2024. Yako mengi kweli kweli, lakini taarifa kubwa ambayo wanasoka wakaja kushtuka baada ya beki kitasa wa Marseille Mbemba kuzungumza na waandishi wa habari pale nchini Ivory Coast juu ya kiwango cha Inonga na kuambia bwana huyu mchezaji ni hatari kweli kweli. Kwanza ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wameitwa kwenye kikosi cha Kongo na ana uhakika wa kupenya moja kwa moja kwenye kikosi hicho cha Kongo. Bana, wacha nikwambie Kongo bwana wana wachezaji wengi kweli kweli wanakipiga barani Ulaya. Kwa hiyo unapomwona mchezaji kutoka Afrika anazama kwenye kile kikosi, jua ana kitu huyo na atafika mbali. Ndivyo ilivyo kwa Inonga Baka bwana, ni miongoni mwa wachezaji wachache kweli kweli ambao wamepenya na wanacheza katika ligi za Afrika. Lakini kubwa zaidi bwana, Mbemba amezungumza na amesema yeye kama mchezaji wa Marseille na kitasa pale ajisikia raha kweli kweli anapocheza na Inonga huyu huyu wa Simba. Lakini pia amesema yeye kama angelikuwa na uwezo wa kusajili katika timu ile ya Marseille, basi sajili yake ya kwanza ingekuwa ni Inonga Baka kumpeleka pale Marseille ili akacheze naye wa enjoy kweli kweli. Lakini siko peke yangu, huo ni utamu tuna uonjo. Niko na mwenzangu hapa ambaye atakwenda kuzungumza juu ya hizo kauli za Mbemba. Bwana Katalambula, uko vizuri?
Nipo poa.
Mambo yanasonga mzee?
Mungu anasaidia.
Ndio, Mbemba ametema cheche.
Mbemba bwana kayamwaga. Katoa moyoni.
Mimi nataka tuanzie hapo hapo kwenye kauli ya Mbemba. Wewe ni mtu wa mpira, ile kauli yake ile unatafsiri vipi wewe kauli ya Mbemba? Na hii kauli imekwenda kuwasha nyota gani ya bwana Inonga Baka, au imekwenda kuwasha taa gani ya rangi gani kwa Inonga Baka?
Tukianza kwenye taa, binafsi ni taa kijani ambayo inamruhusu Henock Inonga Baka kwenda kumove sehemu kubwa zaidi ya pale ambapo yupo.
Okay.
Na tuidharau Simba, Simba ni kubwa, lakini kuna kubwa zaidi yake Simba.
Ndio. Sawa.
Tukija kwenye kauli, siku zote kwenye football bwana, kauli yoyote ikitolewa lazima itakuwa na tafsiri zaidi ya moja.
Ndio. So doctor.
Mfano kocha wa ambaye amefukuzwa AS Roma, namzungumzia Jose Mourinho, katika mchezo wa UEFA Champions League ambapo kipindi upo Inter Milan walikuwa wanaenda kucheza na FC Barcelona.
Ndio. Ndio.
Wakati wa usiku Eto'o aliongea. Eto'o alisema kwamba wakati wa usiku ambapo kesho kunakuwa na mechi, Mourinho alienda chumbani kwake. Alipoenda akamwambia Samuel Eto'o, akamwambia kwamba wewe Samuel Eto'o, wewe ni bora sana kuliko safu yote ya ushambuliaji ya klabu ya FC Barcelona, ambapo nazungumzia kuna kina Lionel Messi ambapo wapo huko, akamwambia kwamba wewe ni bora kuliko hao. Kwa hiyo ninachotaka ukifanya kesho, nenda kanionyesha ubora wako ili nithibitishe kweli wewe ni bora. Mourinho si yeye tu Eto'o, pia ni baadhi ya wachezaji wengi sana waga na wafuata anawaambia. Kwa hiyo kauli ile ni kauli ya kukupa moyo, ya kukujenga, ya kukufanya ujiamini.
Ndio.
Hiyo ni kauli. Lakini kuna ile kauli ambayo ina ukweli ndani yake. Mfano leo hii umfuate Cristiano Ronaldo mwambie hakika wewe ni goal machine, wewe ni mnyama kweli kweli, unafunga magoli.
So doctor.
Hiyo ni kauli ambayo ni wazi na inajulikana.
Ndio. Yes.
Mara nyingi sana amekuwa akifunga magoli. Kwa hiyo tukija kwenye kauli ya Chancel Mbemba, huyu beki wa kati kitasa kutoka Olympique Marseille ya Ufaransa, kauli ambayo ameiongea mimi binafsi naiweka kwenye kauli ambayo ina ukweli ndani yake, kwa sababu tunamzungumzia Henock Inonga Baka ambaye pia amewahi kuwa MVP katika ligi ya Kongo, ligi ngumu, ligi ambayo imetoa wachezaji wengi sana ambao wameenda nje, lakini pia ligi ambayo inamiliki makombe matano ya kafu ambapo alichukua TP Mazembe, Sivita naye amecheza fainali nyingi sana.
Marseille, yes. Okay. Yes.
MVP anakuja kuwa Henock Inonga, lakini Inonga huyu anakuja ligi yetu ya Tanzania bara anakuwa beki bora.
Ndio.
Kwa hiyo bado licha tu ya ubora aliokuwa nao, lakini consistency pia Henock Inonga Baka ipo juu sana.
Ndio.
Jana baada ya mchezo kumalizika, Chancel Mbemba alifanya interview ambayo ilikuwa na dakika 6 na sekunde 13.
So doctor.
Mengi aliyaongea, lakini kubwa ambalo sisi tumelichukua Data Sport tumekuja kuwapa mashabiki zetu, kwa sababu katika misingi ya habari au katika misingi ya taarifa tunaambiwa lazima tuangalie current ambayo ni ya muda, lakini pia lazima tuangalie ile ambayo ina ukaribu.
Ndio.
Na sisi ya ukaribu tukachukua katika vipande ambavyo ameviongea kuhusiana na Henock Inonga Baka Varane, ambapo ndo beki ambaye anacheza Saint Etienne Batubinsika, ambapo anacheza Saint Etienne ya Ufaransa, ambapo yeye alidabo na Chancel Mbemba ambaye anacheza Marseille.
Inonga Baka, yes. Ndio.
Katika ule mchezo aliweza kutoa mkwaju wa penalty ambapo walipiga Misri na Mustafa Mohamed aliweza kushinda na kufanya mchezo uishe kwa 1-1, licha ya baadaye Kongo kwenda kupata ushindi kwa mikwaju ya penalty.
Ndio.
Lakini baadaye baada ya mkwaju wa penalty kutoka, lakini beki yule alionekana kuna baadhi ya makosa akawa anafanya, ndipo hapo mwalimu akaamua kumtoa na kumuingiza Henock Inonga Baka Varane. Na Henock Inonga alivyoingia alicheza dakika 55. Katika hizo dakika 55 alikuwa na touch 37, kwa maana zile touch aligusa mpira 37, lakini mbali ya hivyo pia ile accurate pass ambazo alizipiga kwa asilimia alipiga kwa asilimia 85 katika hizo dakika 55 ambazo Baka huyu huyu wa Simba lakini clearance ambazo alizifanya ni 5, ambazo katika hizo 5 mbili zilikuwa magoli wanaenda kufungwa.
Yes. Pasi ambazo zimefika kwa usahihi. Bana Inonga Baka huyu huyu wa Simba. Ndio.
Kwa hiyo yeye ametoa 5, lakini pia kuna ile, kwa maana kuna ile mipira ambayo ya kugombania ile ya yeye Henock Inonga Baka amewini kwa asilimia 90.
Okay. Pila ile ya kugombania ile.
Kwa maana unaweza ukaona beki ambaye amecheza kwa dakika 55 amekuwa na rekodi hiyo kubwa sana.
Ndio.
Chancel Mbemba akasema kwamba anashangaa kumuona Henock bado yupo Afrika, kwa sababu yeye anaamini katika ligi ya Ufaransa wapo wachezaji ambao wapo chini ya Inonga, hawamfikii Inonga, lakini yeye bado hajafika kule.
Au amfikii Inonga. Yes.
Lakini pia akasema kama atashauriwa labda Marseille kama watahitaji beki, basi yeye angeopt ama yeye angewashauri waende kumchukua Henock Inonga Baka Varane.
Ndio.
Lakini pia alimalizia kwa kusema pia huwa anakuwa comfortable sana akicheza na Henock Inonga kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye kwanza msikivu, mtu ambaye anafika katika matukio ya haraka. Pengine labda unajua siku zote katika kazi kama unacheza na mtu ambaye amekuzidi upo pakubwa, labda pengine labda mawasiliano yanakuwa mazuri, sijui niseme hivyo kwa sababu pengine labda Henock Inonga akiwa Simba, maana ndo kauli nyingi zinasema mbona akiwa Simba anakuwa anafanya mambo ambayo sometimes anakuwa hayana umuhimu na nini, lakini akiwa timu yake ya taifa anatulia kule, unakutana na mtu ambaye yupo Marseille, kwa maana labda heshima labda inakuwa kubwa sana kuliko akiwa huko Simba, kwa sababu Simba akiwa yeye ndo anakuwa mkubwa, lakini kule yeye licha ukubwa wake kwa Simba, lakini akiwa kule anaonekana mdogo kwa Chancel Mbemba kutokana na mafanikio ya Mbemba na sehemu ambayo anacheza Mbemba.
Ndio.
Kwa hiyo Henock kwa kile ambacho amekifanya kule na maneno ambayo ameongea Mbemba ni maneno ambayo ni sahihi kabisa na yanaonekana, halihitaji tochi, yanaonekana kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo anachotakiwa sasa hivi sasa Henock akirudi Simba Sports Club, vile ambavyo mashabiki wa Simba wanaviongeaga, anapiga piga chenga nini, akivipunguza kaa Henock huyu ambaye tulimuona jana atakuwa poa sana, na naamini pengine labda maneno ya Mbemba yanaweza akaja kutimia na tunaweza tukamwona Henock akaenda kucheza Ufaransa, hata kama sio Marseille basi timu zipo nyingi sana za kucheza, kama Pape Ousmane Sakho yupo Ufaransa, Makabi Lilepo yupo Ufaransa na hawajaitwa katika timu za taifa, na wachezaji wengi ambao wapo Ufaransa pia hawajaitwa timu ya taifa.
Ndio. Ndio.
Kwa nini Henock Inonga asiweze kwenda kucheza huko Ufaransa?
Ndio.
Kwa hiyo namuona kabisa akifika huko.
Ndio, hakika ni maneno mazuri kweli kweli ya bana, data zimepigwa hapa, umepata kusikia hizo takwimu zinamhusu Inonga Baka bwana. Kijana wangu amekwiva huyu kweli kweli bwana Katalambula ametoa pale dakika alizocheza, miguso ya mpira ilikuwa ni ngapi, lakini pia umepata kusikia zile accuracy pasi ambazo zimepigwa kwa usahihi wa hali ya juu na ile mipira ya kugombania jinsi ambavyo amewini mwamba huyo Inonga kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Si kitoto. Ndio maana nakwambia bwana, zunguka kote, lakini unapotaka kupata uchambuzi wa kina basi njoo kwetu bwana Data Sports. Hakika no bla bla, sisi tunakupa kile kilichokuwa bora zaidi ya bora ya jana. Vipi, kuna cha kuongezea ama tuhitimishe hivyo? Maana mimi sina la ziada hapa.
Cha kuongezea kipo katika huo huo mchezo, Henock Inonga anakuwa ni mchezaji wa kwanza kutoka NBC Premier League kwenda kutingisha nyavu, licha ya kuwa kwa penalty, lakini pia ameweza kutingisha
Ndio. Ndio. Ala.
Takwimu nyingine mpya hizo za moto kweli kweli, ndio.
Nyavu katika wachezaji, takwimu nyingine mpya za moto kabisa, kwa sababu alafu pia kubwa zaidi ameenda kupiga penati ambayo kiukweli ilikuwa penati ya maamuzi, kwa sababu tunaona zile penati zilivyokuwa zinaenda, zile penati ya 9, kwa maana kila mtu alipiga.
Na penati yake bwana alimanusula.
Na yeye ndo mchezaji ambaye penati yake wote walienda upande mmoja, yeye akabadilisha upande, lakini mwisho wa siku akaenda kule kule akaigusa, lakini akaikosa.
Yakahamisha upande na kipa akaenda kule kule na akaigusa.
Ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya Henock.
Yes, sahihi sahihi.
Kwa hiyo ni mchezaji wa kwanza ambaye licha ya penalty goli alihesabiki, lakini katingisha nyavu kutoka NBC Premier League.
Ndio. Henock Inonga Baka ni mchezaji wa kwanza kutoka NBC Premier League kutikisa wavu katika mashindano ya AFCON hatua ya 16 bora. Nani mwingine tuambie, na hizi takwimu umezipata hapa hapa Data Sports. Chukua hiyo, nenda kwenye vijiwe vya soka watambie, na sisi hatuna cha ziada, moja kwa moja tukurejeshe kwao bwana ndugu yetu Odo pamoja naye kijana bwana, picha ngavu kweli kweli, mwembamba kama mnara, Brian James. Kwa heri.